Wadau wadau, mko aje? Mko fiti? Okay, leo tuko na mrembo Pengteng. Mrembo ukimuona unajua siku njema imeanza. Unajua tuko na nani? Tuko na Precious Owoko. Precious Owoko, mambo, uko aje?
Poa sana. Niko poa.
Okay, Precious Owoko ni nani? Wasee wanauliza huko nje, Precious Owoko ni nani? Tuambie, Precious Owoko ni nani?
Okay, Precious Owoko ni mdem simple. Anasoma Laikipia University actually, anafanya media and anapenda fashion, art na pia anapenda kuona watu wakivaa vizuri, wakikula vizuri, watu wakifurahia. Yeah.
Kusema kweli, hata mnaona hiyo ngozi ni ya mtu mwenye anakula vizuri. Okay, so Precious, umesema wewe ni fashion designer. Nimekuona pia kule mtandao unatesa, unatesa bana, unatesa. Nakuona pale na Walking Shadow. So nini ilikuinspire ukaanza hii kitu? Nini ilikuinspire?
Okay, kuanza fashion ama kuanza poetry?
Kwanza tuanze na fashion. First thing first.
Okay, kwanza na fashion, while I was in high school and there was this models wenye walikuwa wanaenda wana model, they were very creative and they were very nice, good looking ladies. And it gave me a challenge. Nilikuwa natamani kufanya hiyo kitu. Nilikuwa natamani kumodel siku moja. So there is this time enye tukaenda event and one model got sick.
Wow.
So wakaniambia I niingie part yake. I didn't have any idea about modeling that time.
Wow.
And so ikabidi tu nime practice haraka haraka the little that I could grasp. And then nikaenda show, nikachapa show, and I emerged amongst the top 10. So that thing really motivated me actually, and I decided ami sasa naanza kuanza model ikuwe serious, isikuwe kama tu kitu nimekuwa natamani.
Wow, wow, wow.
I must admit that I was discouraged in one way or another because your height. Some people said, when you are too short for a model.
Kwa mfupi bana.
You are too short for a model, but by the sikuwa discouraged. I continued doing it. Nikasema hata kama I'm too short for a model, maybe kuna place itafika. Yes, I might not model, but I'll be doing something like makeup or I'll be dressing a model. So, yeah.
Okay, na umeongelea juu kuna ka walking pale kwa YouTube unafanya kitu inaitwa walking shadow. So mtu anaweza shindwa pale nje, walking shadow ni nini? Tuelezee walking shadow ni nini?
Walking Shadow Poetry was started as an inspiration by the story of one of our famous ancestors, Lwanda Magere. So Lwanda Magere, kama umeget kuread his story,
Nimesoma. Kusoma nimesoma.
hauko sure kama umeget kuread his story.
Si ni yule msee mwenye alikuanga wa Wajaka, akirushiwa mkuki haidungiki.
Alikuwa, yes, actually. Alikuwa akirushiwa mkuki kwa mwili yake, haiwezi penetrate.
Oh.
And then hii kitu ilifanya akakuwa na enemies wengi sana, and this made him become more stronger and the enemies wakakuwa wengi zaidi. So wakatafuta njia ya kutafuta venye strength yake iko wapi majorly, and they used his weakness, that is his wife, kumwangamiza. So in one way or another, I found that story useful because after wamedunga mkuki kwa shadow yake, this guy turned into a stone and he became history. Unaona? So in one way or another, we are all walking shadows. Our shadows, most of us, our true identity becomes reflected during the dark. Unaona, at night ndio unajuanga huyu msee ndio hivi, at night ndio mtu anajua anasuffer depression, during the night ndio mtu anajua. So when that shadow is not there, so we become the shadow. Unaona, so when the image now haina hiyo shadow, when we are having the shadow, we tend to fake so many things. So Hapo ndo nilitoa hiyo jina ya Walking Shadow Poetry. And the main aim is not to speak for those who are voiceless, but to lend a voice to those who are voiceless, to help them to speak out what they feel and what they would like their world to be like.
Kweli umesema walking shadow.
Yeah.
Collins anatusingi mimi ni walking shadow juu mimi ni mweusi. Sawa tu. Collins tutapatana. Otherwise, okay, in the next 10 years nataka ukuwe wapi? In the next 10 years nataka kuwa wapi? Je, kuwa na kasubaru kako pale na BMW, nataka kuwa wapi?
In the next 10 years, ningetaka nikuwe nimetouch as many lives as possible, not only through my poetry, but also through what I would have done to them. You see, we are not measured by how long we live, but how many lives we touch. So I'm hoping in the next 10 years, I would have touched and transformed as many lives as possible.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Aha. Na hii luku umevaa, eh? Nani alikupigisha hii luku? Hizi manguo umetoa wapi bana? Eh? Tuambie, juu hata mimi. Tuambie, tuambie.
Okay, as a model, you need to have your own sense of fashion.
Aha.
You need to have your own fashion yenye unajua ukivaa inakutambua you as a brand. You need to brand yourself.
Eh, kabisa.
So I brand myself through how I dress, and creativity iko within, iko kwa damu.
Aha.
So hata ukitaka kudresiwa, you can just come na kudress vizuri na unavaa poa, unatoka huko nje na unatesa.
Aha. Bana, napata today hivi. Niko single sana. Okay, so Precious, tunaweza kupata wapi? Tunaweza kupata wapi? Yeah.
You can find me Instagram, najiita precious_Owoko. At Twitter bado ni precious_Owoko. At Facebook the same, naitwa Precious Owoko. Aha. On my YouTube channel and my TikTok, you can find me at Walking Shadow Poetry without any space. You don't space it. Ukispace hautaipata.
Aha.
Without spacing, you can like, share, and subscribe. It's great poetry. It's meant to build a healthy and a very impactful.
So wadau, mmesikia story ya Precious Owoko, story very inspiring. Story yani inaniguza hadi moyo. Yeah. So wadau, to meet next time tukiwa na msanii mwingine. Adios muchachos. Peace. So ambie bye. Ambie bye. Bye.